Of MC Mwangata. Friends of MC Mwangata. Huyu ndiye Mwangata ambaye sisi ni rafiki zake. Yeye alikaa akafikiri nyumbani kwake na mke wake, wakaona kwamba waanzishe namna ya kuwa na umoja wa pamoja, na akatuomba tumsaidie. Kwa hiyo alijua shughuli ni watu na watu sisi, na yeye alituomba tuungane pamoja, tuwe marafiki wa MC Mwangata. Huyu shughuli yake ni MC. MC maana yake msema chochote, si ndio?
Master of ceremony.
Kiswahili sasa.
Ah, ah.
Mshereheshaji mkuu.
Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja. Sisi hapa tulipo tuna kada mbalimbali tulioko hapa, wafanyabiashara wengi, kila mtu ana shughuli zake, lakini tukishakuwa kwenye eneo hili tunasahau yote, tunakuwa kuwasaidia wahitaji. Tumeshatoa misaada vituo mbalimbali. Huu mwaka ni wangapi jamani, FOMMA?
Watatu natafuta wanne.
Mwaka ni watatu elekea wanne, na leo ni mara ya kwanza tumeweza kuvuka. Nilikuwa na madisia Mwangata hapo wilaya kadhaa. Tumetoka Dodoma mjini, tumepita wilaya ya Bahi, tumepita wilaya ya Chemba, Chamwino, Chemba, tupo Kondoa wilaya ya Tano. Kwetu si ni fahari sana, tumeweza kuja mbali. Tulikwenda Hombolo, tumekwenda pale Cheshea Miuji, tumeenda vituo kwa vitatu pale kwa wazee tumeenda, lakini kwa mara ya kwanza namshukuru Mungu leo tumekuja Kondoa, na sio sisi sister, ni Mungu anatuongoza. Lakini pia tunamega kile ambacho tunacho kwenye familia zetu kuja kusaidia hawa watoto. Tunajua hawa watoto ni wa kwetu sisi, ninyi mmeamua kuwachukua na kuwalea kwa pamoja. Kwa hiyo leo tumeungana kuja kuwasalimia, mimi nikiwa ni mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi Mzee Rukinja, jitambulishe bwana.
Mi naitwa Mzee Rukinja, ndio mwenyekiti msaidizi na mzee wa nidhamu,
Katibu
Naitwa Godbless Kisanga, ndio katibu.
msaidizi wa katibu,
Eunice Mweliano, msaidizi wa katibu.
mshika shekeli, wanafahamu kule Nzuguni anaitaka shekeli. Umeona eh?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Leokadia Mkota, mtunza fedha wa kikundi hiki.
Mshika shekeli.
Na anatunza kwa uaminifu sana, afya yenyewe inasema.
Kwa hiyo hawa wote ni wajumbe tulio pamoja.
Umsahau katibu mwingine.
Katibu
Tunaye katibu mwenezi.
katibu mwenezi, lakini sio wa chama.
Eh.
Jitambulishe bwana.
Naitwa Boniface Joseph. Mimi ni kiraka, sio katibu yani.
Kwa hiyo sisi umoja wetu sio tu tunatoka Dodoma mjini, waliochanga fedha hizi, yani hapa tuliokuja labda sijui ni asilimia sijui 20, tumechanga zaidi ya 150 nadhani, zaidi ya 150, tuko zaidi ya 250.
Yeah.
Kwa hiyo watu wako mikoa mbalimbali, ila tunaguswa kuchanga sadaka pamoja. Wiki iliyopita tulikwenda shule ya vipofu Bwigiri, tulikuwa kule Jumamosi iliyopita mida kama hii. Leo tulie tuanze kuchanga sadaka nyingine, tutapanga tupeleke tena kituo kingine. Kwa hiyo sister, kwanza nawapongeza ninyi kwa kuwalea watoto, lakini tumekuja kuungana nanyi tukiwa tuna moyo wa matendo ya huruma ambayo yamefanyika. Najua mna nadhiri tatu, si ndio sister? Mnazikumbuka vizuri? Utii, usafi wa moyo. Sister hana akaunti, tunalikumbuka hilo. Kwa hiyo kuna nadhiri ya ufukara mlionayo, lakini hawa watoto pia sisi ndio chanzo. Si mnaelewa jamani? Tukienda kikawaida, hao tulioko hapa sisi ndio chanzo. Sasa kwa njia moja au nyingine tunakuja kuwategemeza, kuwasaidia masista. Tunajua wako sehemu.